Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikifanya jitihada kubwa kukabiliana na vitendo vya udhalilishaji na kupinga vikali mapenzi ya jinsia moja, lakini bado changamoto ya vitendo hivyo vinazidi kuongezeka siku hadi siku, jambo ambalo limempelekea naibu waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni kulitaka jeshi la polisi kuwakamata wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Ni jambo la kusikitisha sana sasa hivi kuona kuna matatizo hasa yanahusu watoto wetu wa kiume wakiharibiwa na baadaye kuongezeka wimbi la watoto, hususan watoto ambao wanajihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Jambo hili halileti heshima katika nchi yetu. Jambo hili ni kinyume na misingi ya dini zote ambazo Watanzania na sisi Zanzibar ambao asilimia kubwa Waislamu tunaamini. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa hususan kwa jeshi la polisi ambalo hilo liko chini ya dhamana yao, kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamekuwa na desturi ama utamaduni wa kushiriki katika kuhamasisha vitendo hivi vibovu na viovu katika nchi yetu, kuhakikisha wanaendelea kuwachukulia hatua kali sana za kinidhamu.
Hata hivyo, amesisitiza kwamba ili kukomesha tabia kama hizi ni sharti wananchi wote kuwa kitu kimoja katika kuyakemea na kuzuia maovu haya yasiendelee.
Ili tuweze kukomesha, lazima wananchi wote tuwe kitu kimoja katika kuyakemea, katika kuyazuia yasiendelee.
Mapenzi ya jinsia moja ni uhalifu nchini Tanzania na ngono miongoni mwa wanaume ni hatia inayovutia kifungo cha kati ya miaka 30 jela na kifungo cha maisha. Mtazamaji wa KtvTz Online, unadhani hatua gani zichukuliwe dhidi ya watu kama hawa ili kuweza kutokomeza kabisa vitendo hivi hapa nchini Tanzania? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.